Ndani ukwenda kuabudu.
Si kuabudu,
Ibada unaabudu kwenye ibada unaabudu kwenye nyumba gani?
kutangaza Injili. Ibada ninafanyia kwangu nyumbani, naweza kufanyia hata msituni, naweza kufanyia popote pale, maanake Mungu ako kila mahali.
Aha. Aya, sasa mimi sio mwalimu. Nakupa dakika moja tuelezee ulichotaka kusema.
Au 11:1 Ufunuo.
Na mpe maiki, mpe maiki. Mpe maiki kwanza. Kuna 2:12, kuna 11:17 zote.
Nilikuwa nataka mniruhusu tusomewe na huyu ndugu yetu Wakorintho wa kwanza sura ya 3 aya yake ya 9.
Haya, isome shekhe aijibu, tuendelee.
Wakorintho wa kwanza 3, chanione kama ni hapo. 9. 9.
Takbir.
Mbona mnanyamaza? Takbir.
16.
Bado takbir.
Hapa 16. Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 3 aya yake ya 16. Tusikizeni tafadhali.
Ndani ya kitabu cha Wakorintho.
Haya, kina mama, mwisho ni hapa kwenye kisanduku leo. Nyote rudini nafasi yenu ile kule. Hakuna jua, hakuna jua. Ondo pale panachoma mama. Fadhali uchomeke duniani mama. Soma haya mwalimu.
Ndani ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 aya nambari 16 inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Ndio.
Ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Ndio.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo ninyi.
Haya, mpe mama.
Hekalu ya Mungu ni takatifu na ile hekalu ndiyo nyinyi. Katika imani yangu, wakati mtu ameokoka, alikuwa anakunywa pombe, mlevi, alikuwa ni msherati, alikuwa ni malaya, anaacha dhambi, anakaribisha Yesu ndani ya moyo wake na anakuwa kiumbe kingine kipya. Ya kale inapita inakuwa mapya. Huyo mtu anajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamwelekeza kuishi maisha matakatifu. Yesu akasema ya kwamba sitawaacha kama watoto yatima, nitakuja kwenu, nitamletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye atakaa nanyi hata milele. Kwa hiyo mtu akiokoka ndiye kanisa la Yesu, ndiye hekalu la Mungu, na Mungu anakaa ndani ya.
Kwa hivyo wewe ni hekalu la nani?
Mimi ni hekalu la Mungu,
Na hekalu ni takatifu.
ni takatifu.
Kwa maana hiyo wewe
Mimi ninahitajiwa kukaa na utakatifu na utakatifu. Umeulizaje sasa?
Wewe ni hekalu la nani?
Mimi shehe ni hekalu la Mungu
Na hekalu ni takatifu.
na hekalu ni takatifu.
Kwa maana hiyo wewe ni ambaye wewe ni,
Hekalu ni kanisa la Yesu,
kwa hiyo wewe ni mtakatifu, sawa?
kwa sababu ya Yesu, sio kwa ajili ya mimi. Manake aliye mtakatifu ameingia ndani yangu.
Sawa, sijakataa. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, si unakuwa hekalu la Mungu?
Hiyo ni kweli, nimekujibu tayari.
Na ukiwa hekalu la Mungu, si hekalu ni takatifu?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo wewe kama ni hekalu la Mungu, bimaana wewe ni mtakatifu, sawa? Ina maana mtakatifu hana nini?
Mtakatifu ana dhambi, aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi, kwa maana pendo la Mungu linakaa ndani yake.
Asubiri, bado unachanganya.
Kwa nini nachanganya shehe na ni neno?
Wewe umezaliwa na Mungu ama na baba na mama?
Mimi kwa wakati niliokoka nilizaliwa tena mara ya pili kwa imani. Kwa imani.
Mwokovu, sawa. Kuokoka maana yake ni nini?
Kuokoka maana yake shehe ni kupandilishwa. Uko unaenda na huko na huko Kobani, unarudi unaelekea wapi? Msaboni.
Kwa maana hiyo we hauna nini?
Yesu tayari amechukua dhambi zangu, nimetubu dhambi zangu.
Sawa.
Yesu amechukua nini?
Dhambi.
Anayebeba dhambi siku ya mwisho anaingia wapi?
Uliza tena,
Aliyebeba dhambi na aliyechukuliwa dhambi, yaani namaanisha aliyebeba mzigo na aliyepumzishwa mzigo. Nani anaumia? Ni yule aliyepumzishwa ama ni huyu aliyebeba?
yule aliyepepeshwa
Kwa hivyo aliyebebeshwa anaumia,
anaumia,
maana amebeba dhambi,
amepepa dhambi.
ambaye ni Bwana nani?
Yaani unamuita Yesu ni mwenye dhambi,
Yesu kabeba dhambi zako, sawa.
alibeba hata dhambi zako wewe she msalabani Kalvari.
Kwa hivyo
Hata wewe alibeba dhambi zako.
sawa.
He carried your sins on the cross.
Kwa hivyo dhambi zako zilibebwa na nani?
Yesu alibeba dhambi ya ulimwengu mzima ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele,
Kwa hiyo ngoja, sawa kabisa. Atakayemwamini,
awe na uzima wa milele.
maana dhambi zake zimebebwa na nani?
Na mshahara wa dhambi ni mauti.
Sawa. Yesu kabeba nini?
Alibeba dhambi zetu,
Yeyote aliyebeba dhambi siku ya mwisho anaingia wapi?
alibeba dhambi na akafa msalabani kuondoa zile dhambi, aliziondoa kwa damu yake ya msalabani.
Kwa hiyo hana dhambi.
Hakuna dhambi.
Kwa hivyo Yesu hakubeba nini?
Yesu alibeba dhambi na akazihukumu, alizihukumu.
Galatia, mwalimu, Galatia.
He judged sin. Sasa ni wewe na mimi tutubu dhambi zetu tupokee Yesu.
Tutubu vipi na dhambi zimebebwa?
Anasema tutubu dhambi, maanake ufalme wa Mungu unakaribia.
Nasemaje? Wewe unaenda kuabudu,
Ama tumetoka Bwana Shehe.
wewe unatubu dhambi.
Kama kuna mtu anaabudu na anataka kuabudu Bwana Shehe ni mimi.
Tumalize hili. Wewe unatubu dhambi ama hautubu?
Ukienda mbele za Mwenyezi Mungu, manake ni mtakatifu, lazima unyenyekee. Mwambie achunguze moyo wako na akutakaze.
Nasema hivi, mama, ukiniuliza maharage mimi najibu. Mimi nikikuuliza kwa nini unaruka?
Sijaruka Bwana Shehe.
Wewe unatubu hautubu?
Lazima utubu dhambi kulingana na Biblia,
Yeyote anayetubu dhambi ina maana anazo ama hana?
kwa sababu zote tumefanya dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa hiyo wewe na mimi tuna nini?
Sisi ni wenye dhambi.
Ina maana Yesu hajabeba nini?
Alibeba hapo, hatukubaliani Shehe hapo, amana. Yesu alibeba dhambi zetu zote, lakini ukimwamini usipotee.
Sallallahu ala Muhammadi, sallallahu ala Muhammadi. Naomba niseme kitu kimoja, dada mhubiri, mwinjilisti,
Ndio ndugu yangu mwalimu,
tunaenda uzuri, tunaenda uzuri, tunaenda uzuri, tunaenda uzuri. Unaulizwa, mimi naomba niongee na wewe dakika moja au mbili.
alafu niruhusu niondoke niende, kuna mahali na niko na huduma inaningojea kule Magutu.
Uende wapi? Subiri kwanza. Sawa, tutakupeleka na gari,
Adana.
tutakupeleka na gari zetu. Jamani, tutamsindikiza na gari? Wanaosema tutamsindikiza na gari, mkono juu. Haya basi, swali langu mimi dada, wewe umeokoka?
Nimeokoka.
Sawa kabisa. Nini maana ya kuokoka?
Kuokoka, utaniruhusu tusome Biblia neno moja tu katika Warumi 10, tusomee Warumi 10
Soma 10 ngapi?
Wewe
aya yake ya 9 mpaka ya 13.
toyo
Msomee, msomee. Hiyo ni maana ya kuokoka.
toka hapo kabisa,
Twende sawa, tusiachane hapo.
inuka kabisa hapo.
Tunasikia habari ya kuokoka 10 aya yake ya 9.
10:9.
Pole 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 pole.
Pole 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 pole. Mtoeni pole pole, tumwacheni huyu amekula vitu vyake. Mtoeni pole pole. Warumi 9:10-9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
10. Ya, twende.
Ndio hiyo. Niendelee. Kwa maana Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Kwa maana hekima samahani. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Haya, mpe mic. Haya, mpe mic.
13 inasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Haya, subiri.
Amen, haleluya. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Subiri. Subiri. Nimekuuliza, subiri,
Kuokoka ni kukubali Yesu ndani ya moyo wako na kuacha dhambi zako.
subiri. Subiri sasa, subiri. Kwa hiyo kuokoka sijaelewa maana yake ni nini?
Kwa nini haujaelewa mwalimu?
Ndio nielewe nini maana ya kuokoka?
Kuokoka ni kukiri dhambi zako na kuachana nazo.
Aha.
Kama ulikuwa mwizi, unaacha wizi.
Ndio. Ndio.
Kama ulikuwa mchawi na mganga, kama ulikuwa malaya, makahaba, unatubu na kuchukia watu, kuua na kumwaga damu, unatubu dhambi zako na unaziacha.
Ndio. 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 Aha. Kwa hiyo kuokoka maana yake ni kuacha dhambi.
Unaziacha ni kuacha dhambi.
Sawa. Kwa hiyo wewe hapo unatutangazia umma huu kwamba wewe umeokoka.
Mimi nimeokoka mwalimu, na sina haya,
Maana yake sawa, maana yake hauna dhambi. Umeacha dhambi, maana yake huna dhambi.
nimesamehewa dhambi na nimepokea haki ya Mungu ndani yangu.
Haya, sawa. Waraka wa kwanza Yohana 1:8 utanisaidia hapo.
Ninajua vile inasema.
Haya, mwache asome hapo, alafu ndio utajua vizuri kibano chake.
Inasema waraka wa kwanza wa Yohana 1:8 inasema waraka wa kwanza wa Yohana,
Ndio. Soma hiyo, soma tumalize. Anataka kuondoka, tumwalike kesho mapema na mic wireless tumweke kule. Waraka wa kwanza Yohana, tukisema kwamba
tukisema kwamba hatuna dhambi, yani tumeokoka,
ndio. Aha.
twajidanganya wenyewe,
Umeongeza. Tukisema usome kama ilivyoandikwa. Tukisema
si ndio hivyo? Tukisema kwamba hatuna dhambi kama dada yetu, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yake.
ndio. Aha. Mpe maiki. Mpe maiki.
Nani? Kweli ni nani?
Subiri kwanza, subiri. Andiko linasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, si ndio?
Na kweli haimo ndani yetu.
Subiri kwanza, subiri kidogo kidogo.
Ninawaka moto, nawaka,
Subiri kwanza, usitake kunikimbia. Tukisema kwamba hatuna dhambi,
tunajidanganya.
kwa hiyo ukimsikia mtu hana dhambi, huyo ni nini?
Nataka nikuelezee hapo mwalimu, na unipe nafasi nikuelezee inamaanisha nini neno hilo.
Subiri kwanza hapo. Ukimsikia subiri kwanza, subiri. Ukimsikia mtu anasema hana dhambi, maana yake nini?
Anajidanganya mwenyewe.
Na wewe umesema umeacha nini?
Hapo sitakujibu mpaka nikuelezee.
Takbir!
Hapana, hapana, sio hivyo mwalimu.
Takbir! Takbir!
Hapana, hapo hapana, nimekataa, nimekataa, nimekataa,
Sallallahu ala Muhammad. Subiri, subiri kwanza. Usikubali wewe.
nimekataa.
Andiko linasema subiri, subiri.
Wacha niruhusu nikuelezee vile neno linasema.
Mimi ndo nimetoa andiko, huwezi
Emedie, njoo uchukue kidogo.
Hata
ukanielezea wewe.
Namwambia yule.
mimi nilikuwa nalo, nilikuwa na hiyo neno, hata mimi
Emedie, njoo ushike kidogo.
Ngoja, mimi nimesimama kama subiri sasa.
nilikuwa nilisome pia.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo nini.
Sisi wenyewe haimo ndani yetu.
Kwa hiyo mtu yeyote akisema yeye kaokoka, maana yake huyo ni nani?
Hapana, au hapana, sio hivyo, sio hivyo mwalimu.
Basi subiri. Nisikilize sasa. Waislamu, raha sio raha. Sijasikia raha sio raha ndani ya roho. Mimi hapa na banabana kwa sababu ndo mwenyekiti, natamani na mimi lakini ndo nisharamba. Sheikh Muhammad, nawe chukua dakika 3 uagane na mama moja kwa moja na dada yetu huyu.
Nimemleta hapa.
Utaki niongezee hapo mwalimu?
Huyu sasa ongezea hapo.
Nikwambie habari ya hiyo neno linamaanisha la Yohana.
Sawa sawa. Sasa huyu ndo mtaongezea hapo na kujazia hapo.
Ni sawa, thank you. Asante, Mungu akubariki.
Amani ya Bwana iwe nawe dadangu. Tumia maiki. Amani ya Bwana iwe nawe.
Iwe na wewe pia.
Amen. Dadangu, shangazi yangu, unasema umeokoka kwa sababu umemkubali Yesu, sawa?
Yes.
Yesu unamwamini?
Yesu. Nawezaje kukosa kuamini Yesu na ninamtangaza?
Aha.
How can that be?
Kwa hiyo maneno yake Yesu ni maneno ya kweli, sawa?
Andaganyi.
Adanganyi. Aya, tumsikilize kabla hajaondoka duniani amesema nini. Mpe msomaji wangu alafu nikupe nafasi uongee uende zako. Marko 16:16.
Marko 16:16. Kitabu cha Marko.
Inasemaje?
Marko ina
Yesu kabla hajaondoka amesemaje?
na anaona raha, anachekelea. Hii mic irudisha pale. Huwezi tukatumia hiyo.
Itakuwa tabu.
16:16 Marko.
Anasemaje Bwana Yesu?
Tuanzie mwalimu 14 au?
Anza 15.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote
Akawaambia, Yesu hajaondoka, anaagiza, anawaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni kote.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mpe maiki sasa.
Shika.
Kwanza anasema kuwaambia wanafunzi waende wakahubiri nini?
Wakahubiri Injili kwa mataifa yote,
Kwa kila kiu.
kwa kila kiumbe, hata katika English ni all the nations of the world.
Very good, very good. Kwa hiyo wewe ni mwakilishi wa Yesu, unahubiri Injili, sawa?
Yeah. Sana.
Unahubiri Injili kwa kila kiu.
Kwa kila kiumbe, sipagui.
Very good. Sawa kabisa. Ng'ombe ni kiumbe, sio kiumbe?
Eh?
Ng'ombe.
Sasa hapo nitakukatisha mwalimu, nitakukatisha.
Ampe basi.
Maana wakati Mungu aliumba mwanadamu alisema nitaumba mwanadamu ambaye anafanana na sisi. Hakusema tuumbe ng'ombe anafanana na sisi.
Haya, sawa. Nimeuliza tu swali.
Hakusema hivyo.
Nimeuliza tu swali, ng'ombe ni kiumbe ama si kiumbe? Sikutaka maelezo. Mpe maiki huyo.
Achana na mambo ya ng'ombe na mbuzi.
Haya.
Tuongee habari ya mwanadamu aliyetoka kwa Adamu na Ewa.
Haya, sawa. Sawa, sawa. Nimekuelewa. Endelea.
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Mpe maiki, mpe maiki. Dadangu, aaminie na kubatizwa atafanyaje?
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Wewe si umeamini?
Na nimebatizwa katika maji mengi.
Kwa maana hiyo umeokoka.
Nimeokoka na hata Yesu hata alibatizwa katika mto wa Yordani. Awe kielelezo kwangu na kwenu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Kwa hiyo aaminie na kubatizwa ataokoka. Sawa? Sio ameokoka,
Unaongea namna gani wewe?
naongea jinsi andiko lilivyoandikwa. Aaminie na kubatizwa ata, sio ame.
Usijaribu kuelekea huo upande ndugu yangu tafadhali.
Mpe, rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Hapana.
Aaminiye na kubatizwa,
Ataokoka, lakini katika hii Biblia inasema siku ya kuokoka ni leo na wakati wa kubariki ni sasa.
Mpe maiki.
Hujui kesho tutakuwa namna gani.
Sawa sawa, mpe maiki.
aaminie, aaminie, dada,
Kama dada aaminie, asikiliza.
aaminie na kubatizwa ataokoka,
Kama dadangu ameokoka. Endelea, endelea msomaji.
ataokoka,
Maliza andiko msomaji.
ataokoka.
Maliza andiko.
Na asiamini atahukumiwa.
Na asiamini atahukumiwa.
Na ishara hizi
Alafu kuna ishara Bwana Yesu anasema, na ishara hizi
zitafuatana na hao waaminio.
zitafuatana na hao waaminio kwa jina la Yesu.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Mpe maiki. Wale walioamini na kubatizwa ambao wameokoka watatoa nini?
Watatoa pepo na hata mimi nafanya hiyo kazi.
Kwa hiyo wewe unatoa pepo. Waislamu takbir. Kama kuna mtu mwenye pepo hapa aje asaidie na dada yetu atoe. La kwanza.
Lakini ni kesho, kesho saa imeisha.
Kesho si ampe malize.
Tunakuja kesho kukemea mapepo na kuyatoa ndani ya watu kwa jina la Yesu.
Haya, sawa. Sawa, umekubali kwamba
kwa jina langu
wewe unatoa pepo. Endelea.
watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Endelea. Mpe maiki kwa jina la Yesu waliokoka watasema.
Kwa jina la Yesu. Rama sheke rama yanda rama bosa.
Ehe.
Watashika nyoka.
Maiki, watashika nini?
Watashika nyoka.
Tuna nyoka tunatembea naye kwenye fursa, amekuja panya huyu, nataka uje mtoe hapa. Kuna nyoka, njoo mtoe.
Yesu akaambia Shetani, usijaribu Bwana Mungu wako.
Nyoka, nyoka.
Hiyo ni kujaribu Mungu. Usijaribu Mungu wako. Unajaribu Mungu wako.
Twende ukatoe nyoka, njoo, njoo.
Nyoka unakataa, lugha mpya ameongea. Toa nyoka hapa, tunakuweka.
Njoo. Ah, si ushaokoka.
Toa nyoka, nyoka iko hapa.
Njoo. Njoo, njoo. Maliza.
Toa nyoka, toa nyoka. Maliza andiko.
Hata wakishika
Subiri msomaji. Subiri msomaji, subiri msomaji. Dada yangu kwenye lugha mpya amekubali kaongea, kwenye kutoa pepo amekubali anatoa pepo, lakini kwenye kushika nyoka anasema usimjaribu Bwana Mungu wako, anaogopa kushika nyoka. Ya pili, hata wakinywa nini?
Hata wakinywa kitu cha kufisha, hata ngoja, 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 hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Ndio. Wakinywa kitu ndio. Hata ukinywa sumu hausikulete sumu hapa.
Lete sumu kwanza, lete sumu, lete sumu, lete sumu.
Sumu ya panya hiyo. Takbir!
Kunja ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena na tena. Takbir!
Jamani, Waislamu na wale ambao si Waislamu, dada yangu nimemuelewa. Dada yangu hajaokoka, amekubali mambo matatu. Amesema anatoa pepo, amekubali, hajasema unamjaribu Mungu. Anasema atakuja kesho kuja kutoa pepo. Jambo jingine kwa lugha mpya, ameongea kwa lugha mpya. Anasema ataponya wagonjwa, amekubali. Hajasema unamjaribu Mungu. Lakini kwenye sumu na nyoka anasema hapo unamjaribu Mungu, anaogopa. Kama kweli umeokoka, njoo mtoe huyu nyoka hapa. Ana siku mbili hajakula panya, ana njaa kweli kweli. Tunatembea naye kwa ajili yenu. Nyoka mtoe hapa. Mjomba, mmemlisha panya huyu?
Bado.
Hebu mtoe. Hebu mpelekee mtoe.
Haya, tumalize, maliza, maliza.
Mpelekee mtoe.
Maliza, maliza, maliza.
Mtoe nyoka. Asije akakimbia. Mtoe hapo ndani nyoka, tujue kweli umeokoka. Mshike mtoe.
Waislamu raha sio raha.
Haya, raha. Haya, dada yangu, karibu sana. Ongea na mwenyekiti.
Haya, Waislamu, nataka niagane naye dada. Dada, hebu shika maiki kidogo tuagane. Dada, tumefurahi, tumeongea na wewe, tumejifunza mambo mengi. La kwanza, umeokoka, lakini kwenye lugha mpya umeongea hapa hapa, hatujamjaribu Mungu. Kwenye kutoa pepo hapa hapa umesema utakuja kufanya. Kwenye kushika nyoka na kunywa sumu umesema usimjaribu Mungu. Wafanya mchezo na kufa. Sasa ushadedi tu mwanangu.
Ati sijakuelewa hapo.
La mwisho, mimi nikukaribishe kesho. Nikukaribishe kesho kwa sababu umesema unaondoka. Nikukaribishe kesho, lakini nenda na hili. Mwisho kabisa, neno langu la mwisho kwako. Yesu namwamini kama nani?
Yesu ako na majina mengi sana.
Cheo chake halisi.
Yesu Kristo ni majina mengi.
Sawa. Sawa.
Ndiye njia, ni Mesia ambaye amemwagiwa mafuta, ni mwana wa Mungu, ni Mungu mwenyewe, ni Imanueli, Mungu pamoja nasi,
Aha. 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 Sawa, subiri sasa. Kwa hiyo Yesu wewe unamwamini?
ni El Shaddai.
Subiri, subiri, subiri. Taratibu. Taratibu. Yesu unamwamini kama Mungu, si ndio?
Na nimekusomea Biblia. Katika Isaia, yeye mwenyewe anaandika ya kwamba ameteuliwa kama atazaliwa ambaye anaitwa Mungu mkuu.
Unamwamini? Ah, subiri.
Isaia 9. Isaia 9.
Ah, subiri basi. Subiri.
Yes, mighty God.
Unamwamini Yesu kama Mungu? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa jina, tumepewa mtoto mwanamume na nguvu zake, naye ataitwa mkuu, ataitwa Mungu wa nini? Si ndio?
Hiyo yote umesoma mwalimu.
Sawa. Sawa, yote mimi najua hayo. Sasa mimi nataka nikuulize moja ili nifunge mhadhara kuhusu uungu wa